He asked. Churches have become cold.
Ndio maana Paulo alipofika kwenye kanisa fulani, akauliza,
That's why when Paul came to this one church, he asked, when you believed, did you receive the Holy Spirit?
mlipoamini, mlipokea Roho Mtakatifu? We don't even know the Holy Spirit. What is it?
Hatujui hata Roho Mtakatifu ni nani.
Do you know the Holy Spirit?
Hatujawahi kumsikia. Unajua Roho Mtakatifu?
Wangapi wanajua Roho Mtakatifu hapa?
Who knows the Holy Spirit here?
And the other said, we never heard about the Holy Spirit.
Na wengine wakasema hatujawahi kumsikia, hatujawahi kumsikia Roho Mtakatifu.
Kwaya nyingi wanaoimba kwenye makwaya hawajasikiliza Roho Mtakatifu ni nini.
Many choirs who sing in choirs, they've never felt the Holy Spirit.
Wachungaji kwenye madhabahu never no idea about the Holy Spirit.
Many pastors on the altar hawajui lolote kuhusu Roho Mtakatifu.
Hallelujah Bwana. They never been filled.
Hawajawahi kujazwa.
Hallelujah Bwana. It's because they have an idol in their heart.
Ni kwa sababu wana miungu mingine, sanamu mioyoni mwao.
God is second. Hallelujah Bwana.
Mungu amemweka wa pili.
Hallelujah Yesu. My children, watoto wadogo, kaeni mbali na kitu chochote kile ambacho kitakamata nafasi yangu ndani ya mioyo yenu.
Wana wangu, dear children, keep yourselves from anything that can take my place in your heart, in your heart.
Anything that's in your heart that is taking God's place, that's an idol.
Chochote kile mioyoni mwenu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu ni sanamu.
And when you die today, the devil is going to come after you.
Na unapokufa leo, Ibilisi atakuja baadaye.
This is mine.
Oh, huu ni wangu.
There was a system in the world.
Oh, kulikuwa mifumo ya ulimwengu, kulikuwa mifumo ulimwenguni, alikuwa anaenda fake churches.
Alikuwa anaenda kwenye kanisa fake. You are mine. You was in a fake church.
They used to go to fake churches.
You think you are changing? No. When you are dying, it's only the body. That's it.
Unapokufa ni mwili tu, ila wewe binafsi uko pale.
But you are there. You go to a church of the devil, you are of the devil.
Unaenda katika kanisa ya Ibilisi, wewe ni wa Ibilisi.
You don't give God a place in your heart. You have who?
Umpatie Mungu nafasi moyoni mwako, wewe ni wa Ibilisi.
Of the devil. Hallelujah, yes.
Amen.
This is why the devil doesn't want us preachers who don't care about anything.
Ndio maana
They want to tell people the truth of Jesus Christ.
Ibilisi apendagi
It's a system.
pastors who preach about the things of God only.
Lakini Roho Mtakatifu tuliambiwa imekuja kutupatia nini?
But we were told the Holy Spirit came and give us understanding.
Akili. You see? The Holy Spirit is about people to be smart.
Roho Mtakatifu anataka watu wawe na akili, watambue kwamba napaswa kufanya hivi, sipashi kufanya vile.
They know I need to do this. I can do this.
Yale.
Hallelujah, yes. Mtoto wa Mwenyezi Mungu
Child of God,
wanajuaka that I need now.
they know kwamba nahitaji, sina nguvu,
I'm powerless. Let me go to one who can give me what?
acha niende kwa yeye ambaye anaweza akanipea nguvu.
The power. We need to be a powerful church.
Inabidi tuwe kanisa lenye nguvu, watu wenye nguvu, watu walio na nguvu za Mungu ndani mwetu, na tunaweza kulinda nguvu za Mungu
We need to be powerful people who have the power of God in us. And we can only keep the power of God when we obey His word fully.
tunapoyatii maneno yake kiukamilifu.